Malkia wa moyo wangu, vipi? Umeshaagiza chakula? Yes baby, nimeagiza tayari, lakini nimeagiza tu cha kwangu maana sijajua wewe utapendelea kula nini leo. Emu, unaweza ukaniambia? Maana nilikusikia unaniambia kijijini wamekupigia simu. Wanasemaje tena? Ni kweli mke wangu, wamenipigia, wamenipa taarifa kuwa mama hali yake kidogo sio nzuri. Kivipi yani? Lakini mume wangu, nyumbani kwenu wamekuwa wakiomba misaada mara kwa mara. Kila saa jamani, wanapiga simu, wanataka misaada, wanataka misaada, wanataka misaada. Hivi tutaendelea lini mume wangu? Yaani hatukai siku mbili tatu, wiki haipiti hata siku moja, wanapiga simu wanaomba misaada. Jamani, yaani naona hata maendeleo yenyewe tutakosa, kwa kuwa kila siku tu tunawasaidia watu, tunawasaidia watu. Lini lakini itaacha hiyo tabia? Kiukweli binafsi mimi nimechoka. Haichukui hata siku tatu siku nne, mtu anapiga simu, mara leo kuna hili, mara leo kuna lile, mara leo kuna hili, mara mimi binafsi yani sipendezewi kabisa na hicho kitu mume wangu. Hupaswi kuongea maneno yote hayo. Kumbuka hawa ni wazazi wangu. Hivi wewe Jessica, wewe unaweza ukaniambia ni nini mpaka sasa hivi kinakufanya uwe hapa nyumbani? Unamwona mdogo wako amepata mwanaume wa maana, anatutunza na anatujali, lakini wewe umeng'ang'ania tu kukaa hapa hapa nyumbani. Nini kinachokufanya usitoke huko na kupata mabwana wa maana? Jessica, nimechoka kukuona sura yako. Ninahitaji msaada wako hapa nyumbani. Ninataka nikuone kama mdogo wako Erika huko. Umeona, anakuangua huko analeta nyumbani. Haya yote mwenzako yeye ndo aliyoyafanya, lakini wewe umekalia tu kukaa nyumbani, unajiangalia tu kwenye vioo, unakaa kwenye mavitanda, unakula, unafanya nini? Nimechoka kukuangalia mwanangu. Sitataka kukuona tena unafanya hivyo. Usile vitu vya mdogo wako, unatakiwa utoke na wewe ukalete. Sijui umenielewa? Mama ndo unanichamba jamani. Nafikiri wakati wa Mungu tu bado haujatimia. Ukitimia na mimi nitapata kama yeye. Ui, mama baridi, kuna mvua kali sana uko nje. Ngoja nikutolee koti lako uvae. Sawa mwanangu, nimeongea na kaka yako, kasema atatuma pesa kesho ili niende hospitali.
Eric, leo unaonekana hauko sawa kabisa. Una shida gani?
Niko sawa Daniela.
Hapana kabisa Eric, haupo sawa kabisa yani. Hivyo sivyo nilivyokuzoea. Eric ni mchangamfu, lakini leo hata uchangamfu hauonekani. Unaweza kuniambia Eric, una shida gani? Labda kwa njia moja mbili tatu ninaweza nikakusaidia Eric. Tatizo ni nini? Leo hauko sawa kabisa. Tangu umekuja asubuhi hapa ofisini na mpaka sasa hivi ukiangalia muda umekwenda ni kama saa 6 saa hizi, lakini naona una ile ile hali ya asubuhi. Eric, una shida gani rafiki yangu? Naweza nikakusaidia.
Ni kweli kabisa Daniela. Leo siko sawa kabisa. Nina changamoto kidogo za kifamilia. Pia mama yangu ni mgonjwa sana. Wamenipigia simu jana, anaumwa sana.
Anaumwa nini tena mama? Je, ameshaenda hospitali?
Anasumbuliwa na kichwa. Hata na hivyo ameelekea hospitali ili kujua nini tatizo. Maana anasema hicho kichwa kimekuwa ni mfululizo sasa. Sasa Jessica, mimi natoka mara moja. Ninakwenda kwa Erika, ninakwenda kuzungumza naye, kuna kitu tunataka tuongee mara moja. Halafu nitapita supermarket na kwenda kutengeneza kucha. Sasa basi, kwenye kabati langu nimeona mende, ninaomba uangalie vizuri ukunje na nguo zangu. Sitaki kumuona yule mende kabisa yani. Sijui hata ameingiaje humu ndani na wewe upo umekaa tu hapa nyumbani. Sawa mama.
Nitafanya hivyo, naomba msalimie Erika. Aisee, humu ndani nimekuwa sili sinywi. Erika kapata mwanaume mwenye pesa. Hebu na mimi nitoke nikatafute mwanaume mwenye pesa. Lakini pesa si za kwake, kwa nini na mimi sitafute za kwangu? Ngoja nitafute kazi na mimi nipate kipato changu. Sina jinsi, matusi yamekuwa mengi sana. Yaani mama amekuwa akinitukana matusi ya rejareja. E Mungu. Kisa tu mwenzangu kapata bwana mwenye hela, anasaidia kipato kikubwa sana nyumbani. Hapana. Hapana kabisa. Haiwezekani. Ngoja nitafute na mimi kazi. Na imani mama ataniheshimu. Ni swala tu la muda.